Sana. Najua kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zimewafanya miaka hizo siku za awali msiweze kukutana. Nafurahi kusema kwamba uongozi huu na baadhi ya wafanyabiashara nimeshakutana nao mara kadhaa kwenye kusikiliza changamoto mlizonazo, na natumaini kwamba yako mengi ambayo tayari mmeshayajadili na mtanisamehe kama nitayarudia. Mheshimiwa Mwenyekiti na wafanyabiashara wa hapa Loliondo, nadhani mnafahamu kwamba biashara mnayoifanya hapa ni sehemu ya shughuli za kiuchumi za nchi hii. Tuna kazi ya kuratibu shughuli zenu. Tunatambua kwamba nchi hii, sidhani kama kuna mwananchi tena wa ngazi yenu ambaye hajui kwamba nchi hii sasa hivi tunajitangaza kwamba ni nchi ya uchumi wa kati.
Haswa swali kuu juu ya ufanyaji wa mnada juu ya frame kwa wasiofanya biashara katika eneo hili. Ni tathmini gani walioifanya mpaka wanataka kutufanyia mnada katika hizo frame zetu za biashara, wakati sisi kweli tulianza kwa mazingira magumu na wapo wafanyabiashara ambao tuliathirika mara mbili. Tulibomolewa soko B tukajikwamua, kuna wengine walikopa taasisi mbalimbali. Pili, tukaja tukapewa huku sehemu mara ya kwanza kabisa tuna mikataba hii tulikuwa nayo, tukapewa vizimba tukaanza kujenga. Bahati mbaya ulitokea mgogoro ambao tukasitishwa mpaka halmashauri wao wenyewe wakachukua action kati ya wahusika wa maeneo waliokuwa wanayamiliki, wakadhibitiana wenyewe. Kweli kwa mara ya pili tukaletwa hapa, tukaongeza nguvu zetu, tukaanza kujenga frame zetu kuanzia chini mpaka juu tulipofika, na wengine bahati mbaya hawakukamilisha hilo zoezi. Sasa leo tunasikia taarifa hiyo ya kutaka kupiga mnada hivyo vibanda. Kwa kweli lazima tukae chini nao tujadiliane nao, kwa sababu kuna watu mbalimbali wamekopa pesa kwenye taasisi mbalimbali, na hivi tunavyosema wapo waliopoteza maisha juu ya swala hili. Kwa hiyo tunaomba watazame kwa umakini na tukae nao chini tujadiliane kwa umakini ili tuweze kushirikiana kibiashara.
Nafika kwenye paa hili ambalo tupo, changamoto kubwa paa hili, mvua ikinyesha maji yote yanaingia humu. Tena naomba Mungu mvua ingenyesha sasa hivi ili mheshimiwa ushuhudie. Tunaomba tusaidie kwa hilo. Lingine, tunajitahidi kulipa usafi, lakini mitaro hiyo tunawajibika sisi kuisafisha. Yaani nafika kipindi tunatoa hela tutafute msafishaji asafishe, na hela tunatoa vizuri tu za usafi.
Kwa kauli, tekeleza kilichopangwa, alafu mimi uniambie changamoto za utekelezaji. Sasa kauli ambayo nataka kuitoa hapa, kila mtu afanye biashara palipopangwa kufanya biashara fulani. Hiyo ndio kubwa, hiyo ndio kubwa, na hiyo ni kazi ya viongozi sasa kusimamia. Na wakati hawa wanasimamia hilo, msielewane vibaya, si ndio kazi mliomtuma? Kazi ya kuongozi ni kushika kanuni, miongozo na kuifanyia kazi. Kwa hiyo kwenye matunda wauze matunda, kwenye bidhaa mchanganyiko wauze bidhaa mchanganyiko. Kama kuna shida ya kutekeleza mpango huo ambao ni wa kwenu, ndio tukutane kwamba kuna changamoto fulani. Dada yangu anasema hana kizimba. Tusubiri, subiri. Amesema hana kizimba. Sasa hiyo ni changamoto ya utekelezaji wa mlichojipangia wenyewe. Piga piga kelele, si ndio? Tusiulize maswali tena, muda wa maswali ulishaisha. Fanyeni Biashara zenu kwa mujibu mlivyojipangia.